Kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, kuna kifo ya MP anaitwa Ng'eno. Huyu MP alikuwa anatetea sana Kipsigis ambaye ni kabila yake. Tumeona kumbe ile ukingship ule jamaa alikuwa anatafuta kule Kipsigis, kumbe hawa makateli walikuwa wanamtafuta wammalize. Na wenye wamemaliza Ng'eno ni serikali ya Rais William Ruto. Na Rais William Ruto inafaa tuambie nini iliua Ng'eno. Sababu mtu akisimama na kutetea jamii yake kuna makosa? Hakuna makosa. Sisi tunataka kujua nini iliua Ng'eno. Ng'eno hajakufa kifo yake ati ndege ilianguka. Ng'eno ameuawa na hii serikali hii. Na hata ukiangalia hii serikali Interior ni Murkomen. Hakuna taarifa yoyote wametoa kuhusu kifo ya Ng'eno. Mimi nataka kuambia jamii ya Kipsigis, mjipange, msimame imara. Kwa hii serikali ya Rais William Ruto mumenyanyaswa kwa muda mrefu sana. Nyinyi ndio munauawa na mang'ombe. Nyinyi ndio polisi wanakuja. Ng'eno tuliona Ng'eno akikuja kwa kupigana na police officer sababu ya kuua Kipsigis. Kipsigis lazima wasimame na wajitetee. Kiongozi yenu ameuawa, msikubali mtu mwingine kukuja kuwachezea. Simameni kama Kipsigis. Hata nyinyi Kipsigis mnaweza toa rais, sio lazima Mkalenjin akuwe rais. Na sisi hatutaki kuona, tunataka kujua nini limuua. Ndege iwezi kutoka tu JKIA imetoka mzuri, ndege inaanguka chini, alafu kiongozi anakufa bila kufanya uchunguzi. Hii kitu imefanyika kwa nani? Alipigwa marisasi hapa tu Ngong Road. Hakuna uchunguzi ilifanyika, iliisha hivyo. Hii ya Ng'eno hii lazima tujue ukweli nini imemuua. Na serikali ya Rais William Ruto, viongozi wengi wamekufa, hakuna uchunguzi inafanyika. Raila Amolo Odinga akakufa, hata postmortem haikufanywa. 72 hours hatujui ilitoka wapi. Sisi tunataka kujua Ng'eno hata zikwa kama hatutajua ukweli. Ng'eno hatazikwa, na raundi rais atajua kwa umbwa ni nje. Ng'eno hazikwi sahi. Lazima tujue nini imeua Ng'eno ili mtu mwingine asiuawe vile Ng'eno ameuawa. Na jamii ya Kipsigis msimame imara na viongozi yenu. Mimi ni Muluya na kiongozi yangu ni George Natembeya. Kila mtu akule kwa mlango yao, na kila jamii iko na kiongozi yao. Kipsigis iko na kiongozi ambaye aliitwa Ng'eno, alikuwa anasimama akitetea jamii yake, wakaona threat kwa ya kwamba Kipsigis watatoa kiongozi. Sasa sai Ng'eno amelala mochari. Hatutakubali kama nchi. Sisi tunataka kuhakikisha Kenya hii kila jamii inajua utamu wa serikali. Si ati jamii ikiinuka kidogo mnatafuta kuua kiongozi yao. Haitawezekana. Hii serikali ya Rais William Ruto ndiye inajua nini imefanyika kwa kiongozi ambaye alikuwa anatetea jamii ya Kipsigis. So nataka kuambia jamii ya Kipsigis msimame imara, mjue ni nini iliua mtoto yenyu, sababu hiyo kijana yenyu ndiye alikuwa anawatetea nyinyi. Saa hii mnataka kukua yatima. Msikubali kukua yatima na mjue nini iliua Ng'eno. Kwa maneno ingine, nimeona watu wanatupigia hapa kipindi ati oh, sisi ndio Sifuna.